Nilikuwa nataka kujua kwamba hapo kama kuna manufaa yote ambayo unayapata. Kwa hiyo yani wewe mwenyewe uliamua tu kwamba unaona hawa wachezaji wana vipaji, wanatakiwa waende wakajiendeleze zaidi, lakini pia wapate fedha waendeshe maisha yao. Ndivyo ambao umeamua kujitolea. Lakini huko mbeleni unatamani siku moja uje uwe wakala wa wachezaji.
Of course inshallah. Na tumepata sasa hivi kuna kitu kimoja kinakuja kusomeshwa hapa mwezi unakuja huo. Umetoka chama cha mpira cha Zanzibar, tunashukuru na rais wetu na tabia, Mwenyezi Mungu amweke waziri wetu, Mwenyezi Mungu amweke. Ni mtu ambaye love sana. Tumepata mtu ambaye mimi mwenyewe nimeona support, ana mambo mengi sana, na inshallah ukimaliza uchaguzi huu hapa na Mwenyezi Mungu alifanya mambo salama. Anataka kunipa ofa mimi niende nikasome na atalipa yeye.
Jambo jema sana na nimefurahi mimi kusikia hivyo kwa sababu mimi pia nimekufahamu kupitia mpira na bado unaendelea kufanya hivyo. Naona hata nikikaa uwanjani nikiangalia, naona unavyoendelea kuwapambania wachezaji, bwana pambana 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 utafika mbali. Inaonyesha kwamba una moyo wa kipekee. Ni wachache sana ambao wana moyo kama wako. Kwanza kwenye hili nikupongeze.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hichi kitu ambacho ni kitu Mungu kanipa. Najua kupendwa sio kitu rahisi. Wewe nitizame mimi napendwa na watu wote, wanaonichukia mimi ni wachache. Ni wachache sana kwa sababu kuchukiwa ni lazima nichukiwe. Kwa sababu mtu mwenye matunda lazima utabwa mawe. Kwa sababu ikiwa mtume kabwa mawe paka toka meno, niwe mie MBABA kimauanda kwangu pakavu ntile mchuzi. Kwa hiyo hata mtu ukinichukia mie sishughuliki. Mimi nishakujua sasa wewe unanichukia. Umenielewa? Mimi kila ukinichukia mimi ndo ninakupenda.
Oh. Sawa, niambie kuhusiana na performance sasa ya Ibrah Bacca ambaye mchezaji wako yani ukimwona una enjoy kweli kweli. Sasa hivi unavyomuona.
Leo hivi asubuhi nilikuwa niko naye. Leo asubuhi nilikuwa niko naye. Namwambia kitu ambacho ninachomsii mimi rafiki yangu sana namsii kwa sababu maisha sio namsii Ibrah Bacca na hisi wote wachezaji na watu wengine. Utapopata opportunity usije ukaifanyia masara. Alafu mpira usijisahau. Asome, namwambia kila siku, muulize atakwambia. Kila siku ndio kitu namwambia. Sio yeye, wengi naambia. Naambia usijisahau, usijione wewe ndio wewe. Ukajifanya starehe kubwa kwa mfano, mambo makubwa tena ukavimba kwapa, alafu mwisho wa mchezo ushanifahamu, unakuja kukaa na sisi kibarazani una kimoja magaga. Hicho kitu fanya vitu vya maana. Hata mpira unapokuja kuondoka tayari wewe at least unajua bwana, mimi nguvu zangu nimezitupa pale, kwa sababu baadaye usije kumlaumu mchawi nani, kwa sababu watu wengi sisi tunakimbilia mtu akifeli kimaisha anasingizia karogwa.
Hakika.
Kumbe yeye mwenyewe starehe tele, ushafahamu starehe zimemtawala, alibadilia mademu kama vidaladala, tena hiyo vitu ndio maana inakuwa mtihani. Na msiki kila siku fanya mambo ya maana, at least ukija mpira kuondoka at least. Lakini ukija kujafanya leo nimemwambia kwa hujafanya mambo ya maana utakuja kurudi KMKM ulinde milango. Amini Mungu nimemwambia. Mimi naambia kweli. Kwa sababu gani mimi naambia kweli? Nikwambia kitu kimoja. Ukitaka uishi na watu vizuri na watu wakupende, matajiri na maskini, usitangaze shida, sema na nafsi yako. Kwa mtu mwingine dadangu, hichi wachezaji na wengi, mimi nafanya na watu wengi. Mtafute mtu hata mmoja, mimi nakwambia kitu ambacho cha uhakika. Aliwahi kuja kukuelezea MBABA shida. Si kama sina shida. Nina ziki, pesa naitaka dadangu. Umeelewa? Lakini neno ile nende nikaombe. Ndio kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa, na Casemiro ulimwambia nini?
Casemiro, kitu cha kwanza.
Kwanza anakwenda kuanza safari, timu kubwa.
Kwanza Casemiro nilivyomwambia, kwa sababu kwanza nilipokuwa nafanyia kazi Casemiro mimi nilikuwa sijamwambia. Alafu mimi sio wewe Casemiro, wachezaji wengi nitakuonesha hapa listi.
Nitahitaji kujua hiyo list ya wachezaji ambao wewe unawauza.
Wachezaji wengi sana. Yaani sister siwezi nikamaliza. Yaani wewe mtafute mchezaji wa Zanzibar mmoja ambao quality amwambie bana wewe hujapita katika mkono wa MBABA. Sijisifu hapana. Jinsi ninavyojiweka mimi nimejiweka chini zaidi wa chini. Najua ukijiweka chini zaidi wa chini, hakika dadangu utapendwa. Huwezi ukadharauliwa. Kwa sababu ndio ushajiweka chini.
Sawa.
Niko chini ya nyayo.
Sawa.
Yoyote mtoto mdogo mimi napendelea kumheshimu, mkubwa mimi napendelea kumheshimu, nilompita mimi napendelea kumheshimu.
Jambo jema.
Lazima utapendwa tu.
Sawa, tuambie ulichomwambia Casemiro baada ya kuona anasajiliwa na Yanga.
Kitu cha kwanza nilichomuomba mwanangu, umenielewa? Kitu cha mwanzo nimemwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kule timu unavyoenda, Yanga sichukulie poa.
Timu kubwa.
Yanga kubwa, alafu wacha kubwa baba. Yanga, Simba, Azam na hizi timu kubwa wanaroga.
MBABA. Hii ni mpya sasa.
Dadangu.
Wanaroga?
Wanarogana vibaya.
Wachezaji au
Wachezaji wachezaji Ndio kitu cha mwanzo nikamwambia vipi, tegemea nguzo ulioitegemea ya Allah, hakika haidondoki. Wasije ukafanya mazingira haya wakakutia kwenye shirki, alafu mwisho mchezo akaja kukutana na Mungu, umenielewa, ukajikuta huna cha kumwambia Mungu. Tegemea, amka usiku saa 8, muombe Mungu akuongoze, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Wewe umejuaje kama wachezaji wanarogana lakini?
Mimi dada yangu nipo kwenye mpira. Nikwambie kitu kimoja kwenye mpira. Mimi kwenye mpira mwaka 98. Mwaka 98. Maana yake ukisema miaka 98 mpaka leo, mimi namiliki timu zangu, timu yangu.
Tamu.
Mimi sio wale kina Navarro, kina Gray Morris, wale kina Cholo, wale wote nimeshachezesha mpira. Waulizeni. Waulizeni, wewe hujacheza timu yangu, mimi nilikuwa naitwa Brazil. Wewe hujacheza Brazil. Kwa hiyo mimi kwenye mpira nipo zamani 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 sana. Ndio maana starehe nilioichagua.
Mbona sana wachezaji mimi naona kwamba hapa umenitajia unawapa Yanga, wengi tunafahamu unawapa Yanga wachezaji. Yaani unawaambia kwamba unawapigia chapuo wachezaji lakini pia wanakuwa na uwezo unawafanya wanakwenda kule. Azam sijasikia Simba.
Azam, Simba wote dada.
Simba umewapa nani? Nani umempigia chapuo?
Simba mimi yani chapuo mimi najua siwezi nikasema nani na nani, mambo mengine siri, yani kuna mengine na kutokonyea tu hapa na kuonesha na ushahidi. Maana yake unaweza mtu kamwambia alafu usimpe ushahidi.
Asiamini.
Simba kama upo siku ulinioji pale nikakwambia, uchanifahamu zamani ulinioji Simba Yanga mie wote wale. Mimi sichagui timu. Si KMC, yani timu yoyote mimi kinipata mimi nafanya kazi yoyote.
Unafanya nao kazi.
Ndio maana hata ukinikuta sitaki kusema, mtu kiniuliza wako Simba au Yanga au uko wapi? Ah, mimi siwezi nikakwambia niko wapi, kwa sababu mimi wana michezo. Ndio maana kila siku mimi nikiuliza nasema timu yangu Mlandege tu, kwa sababu nikisema mimi Yanga tofauti sio Tanzania kitu kimoja. Tunapenda mpira lakini mpira hatufahamu kwa sababu mpira ni sports. Sasa mtu tupokuwa mimi ni kwa mfano Simba, huyu Azam mimi atanichukia. Nikiwa mie Yanga, huyu ya Simba mimi atanichukia. Sasa mimi natafuta riski.
Ni kweli.
Ndio maana nikuta nafanya, ndio maana nikakwambia ipo siku na mimi nitakanyaga mawe nitapata pesa. Ndio maana nikuta sikati tamaa.
Sawa. Naomba listi kidogo ya wachezaji wako ambao unajua kabisa hawa wamepita kwangu.
Kwa uliopita kwenda Dar es Salaam.
Ambao ni MBABA, yani umehusika kindaki ndaki. Kwa sababu sasa hivi tukisema wengi watasema kwamba tuliona Ibrah Bacca na sasa hivi tumeona Casimiro.
Wengi najua saa nyingine tunapokuwa tunafanya hizi kazi wengine na kwa sisi haturekodi kwa sababu haturekodi kwa sababu gani?
Nani?
Najua dadangu, kama nikaenda rekodi wengi nitakuwa sana. Si rekodi kwa sababu najua mtu ukimwambia kwa mfano Mswahili, tulia bomba, tulia bomba, zimika kidogo. Ukimwambia Mswahili umekifanya kitu fulani, mara nyingi anakuwa hakuamini.
Mpaka umuonyeshe ushahidi.
Ushahidi kamili. Umeshanifahamu?
Wewe unahofia usije ukamtaja baadaye akasema haya tuonyeshe ushahidi wapi?
Sina.
Huna kweli. MBABA.
Lakini sasa ukienda kuwafuata hao wachezaji, umenielewa vipi we? Au ukiwafuata viongozi atakwambia da MBABA sisi tumemuuliza. Sio shauri hapo, mimi nashauri mpaka timu ya taifa. Timu ya taifa inachaguliwa, mimi na kwa kitako pia.
Zanzibar Heroes au Taifa Stars?
Sio Zanzibar Hero, hiyo Taifa Star, mambo mengine sitaki kuyasema. Mambo mengine sitaki kuyasema.
Mtu wa boli wewe. Wewe ni mtu wa boli.
Nikwambie kitu kimoja na kuonesha ushahidi. Sio mimi nakuwa vitu.
Mimi naonyesha vitu vingi jamani.